Bana, nikuambie sasa ni wakati ambao Waislamu wapo katika mfungo wa Ramadhani, ambapo sisi kama Mzizima Online TV pamoja na kile ambacho sisi tunakuletea ni kuona pia biashara za katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niko hapa na blaza huyo muuza tambi hapa ambaye anajitafutia riziki yake taratibu. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Good.
Safi.
Mambo safi.
Fresh.
Bana, niambie Ramadhani imeingia kwako, wateja wanazungumziaje?
Hawa wateja mdogo mdogo tu.
Watu wanaingia kama kawaida.
Eh, kama kawaida mdogo mdogo.
Kwa changamoto gani ambayo mnakutana nao sasa katika mwezi huu mtukufu?
Ah, ndo kwanza leo siku ya kwanza bado changamoto hujaipata bwana. Mpaka baadaye baadaye au kesho utapata changamoto shida nini?
Au sio?
Eh.
Lakini hampandishi hivi kwa sababu tushazoea miezi 11 ile kiasi kadhaa hivi.
Bei ile ile tu kama mwaka jana.
Bei ile ile.
Kama mwaka jana.
Sawa sawa, umefunga lakini?
Eh, kama kawaida.
Jina nani?
Etwali.
Ali.
Eh.
Bana, huyo ni hali ambaye anatafuta biashara yake ama riziki yake taratibu. Bana, twende sasa nikupeleke huku ni sokoni ambako moja kwa moja. Bana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Good.
Good kabisa.
Fresh.
Fresh.
Bana, mkaa huu hapa huu. Unauzaje? Katika mwezi mtukufu.
Kiroba 29,000. Kidebe kiwapo kisado kikijaa 2500.
Sasa. Hebu tuambie changamoto gani ambayo unakutana nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa wateja wako?
Kwa wateja changamoto yake hapa wanalialia sana, si unajua tena mwezi mtukufu nini, ongeza kidadi, mara kuna vitu vya kupika pika. Kwa hiyo ndio hivyo tunabishana.
Bei inapanda au ndio ile ile tu ya miaka yote?
Bei kidogo inapanda kidogo.
Kwa nini inapanda wakati mwezi ni ile ile tu wa kawaida?
Sinaangalia na mashambani tatizo sasa hivi si hali yenyewe, si unajua tena ni bana hii.
Ipande mwezi wa Ramadhani.
Ah, sio mwezi wa Ramadhani tu. Imeanzia zamani.
Sawa, hebu tuambie kwanza imepanda.
Sababu hapa ndo penyewe hapa.
Jina nani?
Jumane Hamadi Mkanje.
Bana, sawa, tuambie neno la mwisho kwa wale ambao wafanya biashara.
Kikubwa nawaambia ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, kikubwa imani tu.
Tunamshukuru Mungu kwa tunachokipata, tunamshukuru Mungu.
Kuna wale ambao wanasema kwamba mwezi huu kidogo unapokuja biashara inakuwa inapanda. Huku kwenu huku kwa wafanyabiashara vipi, biashara ziko sawa?
Biashara ziko sawa kwa sababu bei ya mwaka jana na bei ya mwaka huu ni ile ile, bei moja tu. Kilo shilingi 2400.
Gani ambacho mnakutana nacho hasa kwa wateja wenu ambao mara kadhaa wanalilia au zile ambazo wanasema kwao kama changamoto?
Changamoto hakuna. Changamoto hakuna. Ila tu ndio hivyo kulalamika tu labda bei basi, lakini ni bei ni ya kawaida.
Biashara mwaka huu ngumu sana. Hali sio nzuri, alafu serikali inatangaza vyakula visipande bei, viazi kiloba 250,000 mpaka 300,000. Hata jinsi ya kuuza tunashindwa. Ukimwambia mtu fungu 2000 hela hawana. Maisha magumu, hali mbaya. Wakulima ndio wanalima vyakula vichache na ndio maana vimepanda bei. Alafu ukisema vitu viuzwe bei rahisi mwezi wa Ramadhani vinatoka wapi? Hapo tunakuwa tunapitia wakati mgumu. Umeona hali sio nzuri. 300,000 kuitafuta umo kwa fungu shilingi 1000 inatoka, haitoki. Hapo ndipo panakuwa ugumu.
Niko na mwanamama hapa, mama yangu, ili nizungumze naye. Habari?
Nzuri.
Wema?
Wema.
Pole na kazi kwanza.
Nishapoa.
Biashara unaionaje kwa siku ya leo ikiwa ndo kwanza Ramadhani ya kwanza?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Biashara inaendelea vizuri.
Mauzo ya mwaka jana, tunasema biashara ya mwaka jana na msimu huu. Vipi kwenu kama wafanyabiashara?
Kwetu sisi kuna changamoto kidogo. Mwaka jana biashara kidogo ilichangamka, mwaka huu kidogo kumesinzia.
Kwa nini?
Hatuelewi, sijui uchumi, sijui.
Biashara ni ngumu. Labda kwa wateja nini ambacho wanazungumza sana wateja?
Wateja sana wanapenda miogo, miogo imekuwa changamoto hakuna. Na vitu vipo juu sana. Kama magimbi yana bei sana, 110,000 gunia moja. Changamoto.
Ukija huku sokoni,
Ukija sokoni wateja wanalalamika. Wanasema bei. Ndio hivyo.
Kipi sasa kifanyike nyinyi kama wafanyabiashara na wateja kuwa pamoja kuhusiana na hizi niseme viazi?
Kuhusu viazi na sio wakulima sijui ni sio wanachakachua sio wanaouza wanatuuzia kwa bei sana. Yaani wao ndio changamoto na sisi tunataka 200. Na maana wao sisi wakitushushia bei na sisi kidogo tunauza bei nafuu. Sasa kama mimi nishanunua 110,000, nitafuta 110,000 alafu nitafute 200 yangu.
Kwa wateja kwa msimu huu kutokana na biashara kidogo mwaka huu miogo haikulimwa mingi na kunatusumbua kutokana na bei. Bei imekuwa kubwa kuliko tulivyotegemea. Kwa hiyo hali halisi imekuwa bei mbaya. Kwa hiyo hata ukinunua unashindwa hata uuze vipi.
Lakini kwa vile huna kazi inabidi lazima na wewe ununue. Wanasema mchezea mavi na shuruti yanukie. Ehe. Kwa hiyo na sisi ndio hivyo tunachukua biashara, lakini tunanunua bei mbaya, na tukika hapa wakati mwingine tunafanya kazi ya bure. Tondoka siku nyingine na wewe unajipanga tena pia unakuja tena. Lakini ndio hivyo hivyo kama hivi mwenda pwani hali huchu.
Biashara ina changamoto sana mwanangu. Yaani changamoto imekuwa na mfumuko wa bei. Yaani sio masiara. Yaani hapa nilipo nimenunua hii biashara naikimbiza, lakini sielewi mpaka dakika hii hapa. Kabisa, yaani biashara imekuwa ya moto.
Changamoto ni nini zaidi?
Changamoto hata tutambue, naona wakulima wamepandisha bei biashara. Kwa hiyo nafika hapa biashara bei kali. Kwa hiyo tunavyouza tunamwomba Mwenyezi Mungu tu tupate riziki kwa wepesi kwa uwezo wake Allah. Lakini biashara kwa kusema kweli mwaka huu sio mzuri.
Wengi wanalalamika wafanyabiashara na wanunuzi kwamba biashara zimepanda. Wewe nini wito wako sasa?
Wito wangu mimi kwa kweli kama mama kama anaweza akaingilia kati swala hili, basi kidogo inawezekana kama kushusha vyakula bei basi vishuke, kwa sababu asilimia wengi sana wanaokuja hapa, maana mimi ndo nauza mtu wa mwisho wa chini. Kwa mtu wa mwisho wa chini, yani kiasi kwamba mnunuzi anaokuja hapa lazima mimi alilalamikie, kwa sababu mimi ni mtu wa mwisho napanga reja reja, kwa sababu mimi naenda kununua jumla, lakini mimi ni mtu wa mwisho nawauzia walaji, wale wafungaji ndio nawauzia mimi. Kwa hiyo mtu anakuja na 500 anataka viazi akale, anakuja na shilingi 1000 anataka, yani ana familia kubwa. Kwa hiyo yani uwezekano yani kiasi kwamba 1000 kula watu watatu wanne haiwezekani.
Futari haiwezi kukamilika bila ya uji. Uji wenyewe ndio hapa ambapo wafanyabiashara hawa wanatafuta riziki zao, lakini pia wateja ambao wanakuja kuchukua futari yao ama niseme unga wa uji. Uji ndiyo futari tosha kwa wale ambao wanaofunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Alfani Saidi.
Alfani Saidi, biashara ya unga kwako kama mfanyabiashara mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwako unaionaje?
Biashara ni nzuri, inaenda vizuri, riziki unajipatia mdogo mdogo, ndio hivyo.
Kuna changamoto yoyote mnakutana nayo nyinyi kama wafanyabiashara?
Kwa leo changamoto hamna, biashara inaenda vizuri.
Bana, unaweza ukawa nyumba ya saba na bado harufu ukaisikia kama ilivyo kawaida yake. Nini ambacho kinatumika? Kuna kitu kikubwa hapa. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh.
Fresh.
Biashara inaenda kama ilivyo.
Njema. Mdogo mdogo, Mungu anasaidia.
Kuna mtu anaweza asizijue hizi. Nini?
Hizi ni pilipili mtama, kiungo cha kuweka kwenye uji.
Pilipili mtama. Sawa sawa. Bana, tuambie biashara kwa upande wako unaionaje hasa katika ikiwa leo ndo Ramadhani ya kwanza, hawa ambao wamefunga, kwako kama unawauzia biashara inasema?
Kwa upande wangu biashara Mungu anasaidia kwa sababu ni siku ya kwanza, na kama unavyojua siku ya kwanza watu wanafurika masokoni, kwa na sisi tunajichanganya humo, tunapata riziki.
Biashara ya msimu wa mwaka jana na msimu huu, kipi ambacho kinabadilisha biashara kuwa ngumu au kawaida?
Itakuwa ngumu kujua mapema kwa sababu ndo kwanza chungu cha kwanza. Yeah. Kwa
Sawa, sawa, pilipili mtama unauzaje?
hapa kuna za shilingi 100 100, kuna zingine hizi za 500.
Mwaka jana ulikuwa ukiuza vipi?
Nazo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Huaga ibadilikage miaka yote ndio hivyo.
Wewe ubadilishe au wengine ndio wanabadilisha?
Sijajua wengine, lakini kwangu mimi sijawahi kubadilika.
Sawa, unatuambia nini sasa wale ambao wapo vijana wako nyumbani hawajishughulishi na issue yoyote? Nini ambacho wito wako?
Asilimia kubwa watu ambao wako majumbani ni fursa kama hizi huaga hawajazipata. Alafu na isitoshe kwamba kama mimi hapa huaga ni connection humu ndani ninayo. Ila mtu kutoka mtaani kuja yeye huku inakuwa ni ngumu kwa sababu anafikiria kwanza ataanzaje. Ushaona, kwa sababu sio mzoefu humu ndani.
Kuna namna ambayo vijana labda wanaona aibu ile kuona kwamba mimi mbona hivi sio kweli, siwezi kuwa nikatembeza kama hivi. Wewe unadhani yuko na akili timamu au yuko sahihi?
Naweza nikasema yupo sahihi kutokana na kitu ambacho amekilenga katika ubongo wake. Kwa sababu mimi kama nilivyo hapa juani, kwa mtu akipita anaona ananidharau. Ushaona, kwa sababu niko juani na kama nilivyo niko peku, kwa anaona yule amevurugwa, si unajua zile.
Kumbe mtu anatafuta.
Kabisa, na watoto wananitegemea huko nyumbani. Yeah.
Sawa, nikushukuru kaka.
Asante sana.
Oh, tushaua hapa. Habari?
Salama, vipi hali?
Kwema.
Kwema.
Ramadhani.
Nashukuru Mungu.
Umefunga?
Nimefunga.
Sawa, umekuja kununua hapa vitu vya futari. Kitu gani ambacho umekutana nacho leo umeona tofauti ya msimu wa mwaka jana?
Magimbi. Magimbi yapo juu sana, matatu tu 2000.
Juu sana. Nini sasa kifanyike kuhusiana na swala zima la biashara, ama niseme bei kupanda au kushuka?
Tunaomba Mama Samia Suluhu Vitu vyetu vya biashara za mwezi huu zishuke, maana hali imekuwa tete, vitu vyote vipo juu. Tunamuomba atushushie bei mwezi huu wa Ramadhani, lakini sasa sio mwezi wa kuchuma.
Watu wanapiga bei sana.
Wanapiga bei sana.
Vigimbi vya 2000 400, viazi vya 2000 400, afu mwezi wa Ramadhani ndio yanavyokuwaga hivyo.
Vigimbi vitatu.
Sasa wanasema biashara imekuwa ngumu sana hasa kwa wakulima huko.
Sasa si huko sio huku, na huku vya ngumu.
Nini sasa wito wako kifanyike nini?
Wito wangu vya mwezi wa Ramadhani vitu ndio vishushwe bei. Kutokana na mwezi huu ni mgumu, biashara ni ngumu. Ndio hivyo.
Jina naitwa Huruma Njoka Kilale, ni makamu mwenyekiti wa soko la Mbagala rangi tatu wa Bisora.
Sawa. Kwenye masoko mengi ambayo yapo hapa Tanzania bara ama niseme Dar es Salaam, yamekuwa na aina ya kila mwaka msimu unapokuja, msimu wa Ramadhani huwa na bei tofauti, hasa kwa wafanyabiashara. Biashara ambazo tunasema kwamba mfumo wa pesa orela, yani uzuka zile mtu anajipangia tu. Labda kwa soko lenu hili la Mbagala huku, nyinyi kama wa viongozi unazungumzia?
Kwa upande wa soko letu na nadhani mfumuko wa bei umekuwa mdogo kwa sababu bidhaa zimekuwa nyingi, alafu ndio maana bei zimekuwa za chini. Labda kitu pekee ambacho au bidhaa pekee ambayo unaweza kusema kwa kipindi hiki imepanda bei ni mchele, sababu na hii sio mwaka huu tu, kila mwaka, kwa sababu kila inapofikia miezi kama hii mchele unakuwa sio msimu wake, isipokuwa tu wafanyabiashara wanaleta hapa wanawauzia watu, na ndio maana kidogo wenyewe bei yake ipo kubwa, lakini kwa bidhaa nyingine zimekuwa bei ya kawaida.
Labda kitu gani ambacho kikubwa katika soko hili inauzika sana?
Kwa kipindi kama hiki bidhaa zinazouzika zipo nyingi sana, hasa zinazohusiana na masuala ya futari, mfano viazi, magimbi, tambi, yaani kiujumla ni zile bidhaa ambazo zinahusiana na masuala ya futari pamoja na daku.
Kuna aina yoyote ambayo nyinyi kama viongozi mnalazimisha kuweka miundombinu sawa kwa wafanyabiashara na wateja pale ambapo wanapokuja katika msimu huu hasa msimu wa Ramadhani?
Huwa mara nyingi sana tunajaribu kutengeneza miundombinu ili wateja waweze kufika bila msongamano wa aina yoyote, hasa hizi njia ambazo zinaingia masokoni. Maana soko letu lina njia tatu, lina njia kuu mbili. Kuna njia kubwa ambayo inatokea Kilwa Road, lakini kuna njia nyingine kubwa ambayo inatokea Bias Road. Sasa mara nyingi sisi kama viongozi jukumu letu ni kuondoa msongamano ambao unaweza ukapelekea wateja kupata tabu ya kuingia. Kwa hiyo tumejitahidi katika hilo na tumeweka ulinzi ili tu mtu asije akaziba njia ambayo inaweza kaletea shida wafanyabiashara au wachuuzi ambao wanakuja kununua bidhaa.
Wito wako kwa wafanyabiashara walioko Dar es Salaam pamoja na Tanzania mzima?
Wito wangu ni kwamba tupo katika mwezi wa mfungo. Kwa hiyo nchi yetu, nadhani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikizungumzia swala la amani. Kwa hiyo mimi nasema wafanyabiashara au masoko yote kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam fanye shughuli zetu kwa amani kadri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotuagiza. Kwa hiyo mimi na imani amani itaendelea kudumishwa.
Nikushukuru.
Asante sana.